Neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia katika dunia hii, yoyote katika neema itumie vizuri, kwa sababu muda si mrefu utaondoka. Alafu kienda kutana Mwenyezi Mungu, thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha utaulizwa juu ya neema zote. Allah amekupatia riziki kidogo, utaulizwa riziki zako ulizitumia vipi. Wewe ni kiongozi, unaongoza jamii ya watu, utakwenda kuulizwa watu wale ulioongoza vipi. Na ipo hadithi Mtume anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ul, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa. Wewe ni kiongozi, uwe ni mbunge, uwe ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, uwe ni diwani, uwe ni rais, uwe ni waziri, umepewa mamlaka, umepewa na Allah nafasi ya uongozi. Hiyo ni dhamana. Cheo ni dhamana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Usikitumie cheo vibaya, usikitumie cheo kuwadanganya watu. Endapo kama ikatokea umeomba wewe kupata kampeni zako, ukaomba bwana uwe mbunge, utakwenda kutetea wananchi wako, kawatetee kweli. Umekuwa na nafasi katika jamii, itumie vizuri. Kwa nini? Hii dunia, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe chache yenye kupita.